Waziri wa Ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amesema kuwa hatowania wadhifa wa waziri mkuu kumrithi Liz Truss aliyejiuzulu juzi Alhamis, lakini anaegemea upande na muunga mkono waziri mkuu wa zamani aliyetimuliwa madarakani Boris Johnson. Akinukuliwa anasema kuwa kwa sasa ninaegemea upande wa Boris Johnson. Ninafikiri bado atahitajika kujibu baadhi ya maswali, bila shaka uchunguzi dhidi yake, lakini ninajua nilipokuwa waziri wa ulinzi aliweza pakubwa katika ulinzi na aliniunga mkono. Aliunga mkono hatua iliyochukuliwa na nchi kuhakikisha usalama upo, amesema Wallace. Baada ya Truss kujiuzulu siku ya juzi mara baada ya kuwa madarakani kwa wiki 6 pekee, wanaokimezea mate kiti hicho wanafanya kampeni ya kutafuta kura 100 kutoka kwa wabunge wa chama cha Conservative. Boris Johnson na aliyekuwa waziri wake wa fedha Rishi Sunak ndio wanaotizamwa kuwa wagombea wawili wakuu, japo hakuna yoyote kati yao aliyetangaza wazi kuwania wadhifa huo. Hii inajiri ikiwa ni mara baada ya kujiuzulu kwa ghafla kwa aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Uingereza Liz Truss, aliyekabiliwa na shutuma mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandamwa na wimbi la kujiuzulu kwa mawaziri wake kuliko msukuma aamue kuachia ngazi. Taifa la Uingereza limekumbwa na wimbi la mawaziri wakuu ambao wamekuwa wakihudumu kwa muda mfupi na kisha kutoka madarakani.